Mapema mchana wa leo majira saa 8, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uapisho wa viongozi mbalimbali, ambapo siku ya leo Rais amesema mabadiliko ya viongozi aliyowateua hivi karibuni ni ya kawaida na yanalenga kuongeza ufanisi katika utendaji wa kazi husika. Amesema hayo leo Agosti 15, 2024 wakati akiwaapisha viongozi hao Ikulu jijini Dar es Salaam, na kuongeza kuwa atakutana na kila mmoja kwa sekta yake kwa ajili ya maelekezo zaidi. Rais Samia Suluhu Hassan anazungumza haya.
Niseme tu mabadiliko haya ni ya kawaida, ni kuongeza ufanisi katika maeneo yetu, na Makamu wa Rais amesema vizuri, tunachotarajia kwenu ni ufanisi, kwenda kuongeza ufanisi kwenye maeneo yenu. La nne, kiapo. Mmeapa viapo viwili hapa, wengine pale nyuma kimoja cha maadili, lakini mbele mliapa maadili na kiapo kwa miungu yenu mnayoiamini au kwa dini zenu mnazoziamini. Mwende mkaishi na viapo hivyo, lakini pia mkafuate maadili ya kikazi yanayotakiwa. Kama mnavyoelewa, na safari sasa hivi ya kwenda kwenye vikao vya SADC, na kwa maana hiyo sitaongea na nyinyi leo, lakini nitawaita kwa sekta zenu mlio hapa leo. Nitawaita kwa sekta zenu siku moja moja tuje tuzungumze kwa undani zaidi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kile alichokisema Makamu wa Rais kwamba kwenye kufanya kazi zenu, kuna professionalism, utaalamu wako uliosomea binafsi, lakini kuna kujiongeza, kutumia common sense yako. Kwa pale mnapoona inaweza katumika vizuri, tumieni vizuri common sense, jiongeze, fanye kazi, tuwatumikie wananchi. Baada ya kusema hayo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.